Viongozi waliochaguliwa katika UDA hawakushinda. Hiyo ni kauli yako.
Ah, walishinda wapi jamani? Mimi nakwambia nilikuwa ground, walishinda wapi? Wacha nikuulize, na nilisema ile time ingine nilikuwa hapa. Hakuna mahali popote yule candidate wa UDA Mbeere North wa Muthende, hakuna mahali popote aliwahi ongea tangu aanze campaign hadi siku ya elections. Mtu kama huyo anakuwa popular aje, anachaguliwa na nani? Mtu azungumzi popote. Juzi tu ndio ameingia, aliitwa hadi interview akapewa nafasi akapotea.
Nijibu right of reply kwa sababu nimesikia DCP ikipewa tax kadhaa hapa. Tukisema kwamba kuna vuguvugu katika upinzani, hatujazungumzia pia pale ODM, ile vuguvugu inaendelea. His Excellency Rigathi Gachagua aliwajulisha wana ODM chama chao kimeuzwa. Na nimefurahi sana kuona kuna watu wamerespond kuuliza maswali kwa wenye chama katika ODM, kwa viongozi ambao wako pale ODM. Chama chetu je kimeuzwa? Mnaenda kunegotiate pale mbele. What is our future in 2027? Na ninafurahi sana kwamba tunaanza kuzungumzia hivi. Na vile vile Rigathi Gachagua akawa invite waheshimiwa kama kina Sifuna na Babu Owino kwamba iwapo watatolewa mbio pale ODM. Na tumeona Babu Owino akikatazwa kuongea sehemu tofauti tofauti. Na tumpongeze Winnie Odinga kwa sababu unamwona pia naye anang'ang'ana Babu Owino atambulishwe mahali yuko. Kwa hivyo pia hata pale ODM kuna shida na kuna shida kubwa zaidi, na ni vizuri kuna watu wameanza kuuliza maswali. Alafu ngoja kidogo siku kukatiza ukiongea. Niendelee tena tuzungumzie kuhusu uchaguzi wa huyu mdogo uliopita. Na UDA wamezungumza na wakarespond na wakasema vile ambavyo walishinda katika Mbeere North. Sisi sote tuliweza kushuhudia zile electoral malpractice ziliendelea pale Mbeere North. Tukaona kulikuwa na violence, kulikuwa na voter bribery kwa hali ya juu. Vile vile Kariobangi North, juu nilikuwa pale na nilisimamia uchaguzi, tuliona UDA wakipatia vijana pesa, na ile uchaguzi ilionekana Nairobi, Kariobangi North, UDA was number 4. Hawakufikisha hata votes 1,000. Ni kukuonyesha kwamba ground haiko sawa. Kenya Kwanza government haiendelei sawa, they're not even delivering to the people. UDA wameongea hapa kusema wanafanya maneno ya development. Utadevelop aje nchi ukiua vijana? Utadevelop aje nchi kama ni vijana unaua? Na ni hao, they are the future of this country. Tukiangalia DCP ilituma vijana ground. Uchaguzi huu mdogo uliwezeshwa zaidi na vijana ambao walifanya voter vigilance, ni hao walienda kusimamia kura zisiibiwe. Pale Kariobangi North walituzimia hadi stima, lakini tulikuwa gangari, tuka protect kura zetu. Kwa hivyo tuliona a lot of malpractice na inaonyesha 2027 how it will look like. Na ni kuambia serikali, vijana hawataki upuzi. Kura zetu zilindwe, na tutakuwa hapo sisi wenyewe kulinda kura zetu, na si kulinda tu kura. Kuna vijana wengi zaidi wamejiunga katika chama cha DCP juu wanaendea viti, na ninawapongeza sana kwa sababu vijana hawataki kuketi tena, wako pale uwanjani wa siasa wanapigania their rights, haki zao, na kuensure kwamba 2027 leadership will reflect its country. That the country is 75% youthful, pia the leadership must reflect 75% of young people. Niseme, tuliona kwamba Rigathi Gachagua akienda Narok alikuwa amefungiwa. We must protect dissent in this country. That is true democracy. That's sustainable democracy. Hakuna kufungia viongozi. Rigathi Gachagua ni mtu mkubwa sana, kufungia asiingie mahali kuongea. Na tunawahutumu kabisa. Ilikuwa vibaya sana. Wakati tulienda Kariobangi North kurudisha shukrani kwa Mungu, walitutia gas ndani ya kanisa. Ndani, tukiwa ndani ya kanisa tulikuwa tunalia. Hatuwezi endelea na goon politics hii nchi, kwa sababu hivyo ndio tunaharibu elections. Na niambie vijana wenzangu, tuache kutumiwa vibaya hivi. We can bring much more to the table than being goons. Kwa sababu kama tunataka 2027, kama tunataka maisha yetu ikue zaidi, ikue better, we must participate in a better and much more resourceful way. Ndio.
Hoja komavu sana umetoa hapo. Kipkorir.